Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Please, respect my privacy. Bisha mlango kabla uingie.
Mlango ulikuwa wazi. Besides, sijui tunafichana nini and we're about to be husband and wife.
Rose, trust me, I am tired.
Mama alisema tusimwalike Alisha.
Wajua wewe ulipotuacha, Alisha alifanya juu chini kumfariji mama. So please, usiwatenganishe.
Kutumia mam kulipiza kisasi na kumfariji ni vitu mbili tofauti kabisa.
Rose, Alisha has been through so much. Yaani wewe huchoki wewe? Ha? Wewe hautaacha kumsumbua Alisha wewe?
You just focus on the wedding preparations ama nitaondoka hii dunia na Alisha.
So, now juu tuko na documents za nyumba. The next step ni kutafutia dad kampuni ingine.
Nilikuwa na hiyo idea. Lakini baada ya zile vituko wamenionyesha, mimi si
Learn to forgive and forget.
Wewe uliona alienda date na huyo mwanamke? Kwanza nikifikiria hiyo maneno mi damu yangu inanichemka.
Kidogo. Dad alienda date na Michelle Adams.
Amehamia huko. Mimi yani maneno yao watu wawili sitaki kuyasikia.
Mama, kama umeamua utabaki na nyumba peke yako na utamsaidia dad, itanibidi nitafute kazi kwa Michelle Adams.
Unajue Alex na Diana wameachana rasmi. So kuna venye Diana anatusaidia tena. Alex, ndio ongea na Michelle.
Kama huyo mwanamke alikubeba kwa tumbo yake miezi 9 na akakuzaa, nenda. Nenda kwake.
Mom. No. Dada kuna connections. Na najua akipata funds kidogo atainuka tena. Ukimsaidia umejisaidia na unatusaidia.
Mom, yeah.
Acheni kunisumbua.
Sawa. Stacy. Twende.
Lazima tuhakikishe investors wana imani na kazi yetu, la sivyo we'll be in deep trouble.
I mean, investors wako tayari ku withdraw pesa zao. Kuna nini?
Utajua.
Tony amenipigia simu, ndio maana niko hapa kukusaidia.
Surprise. Our projects are lagging very far behind. Kiwango cha pesa kinapungua.
Tafadhali usisikize uvumi huko nje. The company is doing very well. Na project yetu inaendelea.
Look, the Banda Group is in a safe pair of hands. Madam hapa anafanya kazi nzuri. The dividends plan will soon come into place.
Kwa hiyo we can sit back and rest assured. Mr. Banda, shirikiana na madam ndio kampuni irudi kwa top 100 list.
Michelle, are you okay? Unaonekana mchovu.
Sikulala vizuri. Tony, give me some time. I need to speak to Mr. Banda. Kusema kweli, sikuwa tayari kwa hizi harakati za kampuni. Frankly, I even thought of selling it. But nilipofikiria all the effort you put in building it, I thought nisubiri kidogo.
Thought you hated me.
Yes, with a passion. But these few days nimekaa na Pauline, she has spoken very highly of you.
Nilikosea kukuacha. Na niko tayari kufanya lolote ili tunywe.
Sikiza, ukiwekeza pesa kwa kampuni ili tuiinue, I will make you an executive director.
Niko na friends na nina imani unaweza kutusaidia.
Ah, that sounds good. You must have a drink to that.
Hello, hello, hello.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimemiss mtoto wangu. Nataka kujua yuko wapi na yuendelea vipi.
Kwa haki gani?
Wewe usiyeta kuweza kumnunulia toys. Una haki gani?
Unajua vile ulimuumiza sister yangu?
Okay, I'm sorry for that. Lakini nimekuja na good news. Wewe na dad mnaweza kurudi Banda Group anytime you're ready.
Unamaanisha nini kurudi?
Nimeongea na some of the shareholders na wamekubali kumconvince Michelle.
Ah, kumbe ilikuwa wewe.
Dad, Michelle amekutumia message ya kurudi Banda Group.
Oh, hii ilikuwa ni mpango wako all along, eh?
Dad called me na akaniambia shareholders wamesumbua Michelle. Oh, Diana.
Mam. Hii kitu moja hii ndio tutafanya tusahau mambo yote huyu mtu amefanya. Hatuwezi msamea.
The steps you're taking might seem in the right direction, but why do I get the feeling there's something you're not telling us?
I am willing to do anything kwa ajili ya familia niliolewa. Chochote, whatever it takes.
Diana, you want to.
Mam. Usisahau. Mam.
It's okay, Mom. I got you this.
Mam. Mam. Pengine ameweka sumu hapa huyu.
Zawadi ikataliwi.
Kwani umemsahau? Enda.
Asante.
Karibu. Ukae chini.
Nimekumiss.
Hata pia mimi nimekumiss pole.
Watu usemaje ndio ipendeze?
Watu husema Siku moja bila wewe ni kama miaka 3 ya upweke.
Alafu baada ya hiyo
Mapenzi ndio yanarun dunia.
Kumbe ndio maana Tony na Rose wanafanya harusi leo.
Haraka aje?
Nilisikia Rose akisema hataki pole kukoseke. Alisha!
Una hakika Tony anamuoa Rose?
Ndio, pilau iko jikoni. Ni saa ngapi? Nafaa kwenda kujitayarisha. Kwa heri, bye.
Bye.
Johnny, nitakuletea keki.
Sawa. Sis, usijali. Kila kitu hufanyika kwa sababu yake. Itakuwa tu sawa. Lakini Tony atamwachaje Alisha aende kwa Rose?
All right, ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for. Mko tayari? Mko tayari? The man of the hour with his lovely bride. Makofi, ladies and gentlemen. Tukaribishe maharusi. Tusimame, tusimame, tusimame. Tuwapokee.
Hajarudi?
Nina wasiwasi hata sijui kumtokea.
Simu yangu imezima.
Nikupatie hii hapa.
Johnny, tumia yangu.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at
Ashiki.
Bado.
Acha nione kama tunaweza mtumia voice recording.
Hapana, simu yangu haiwezi fanya hivyo.
Leta nikuonyeshe Pauline. Si ndio hii hata uko na message nyingine hapa ona.
Hiyo ni nini?
Mamako alikuamini?
Ndio. Ashaanza kuchukia Alisha.
Lakini asijue hiyo ilikuwa idea yangu.
Yeye kuisha.
Na Tony alisemaje?
Natafuta njia ya kumvuta kwangu. Mbona wanaongeleshana kwa simu yangu?
Kumbe hawa walishirikiana kumtatiza Alisha.
Tuna bahati kuwa na msichana kama Pauline. Hii itakuwa ni ushahidi wa kusafisha jina la Alisha.
Wait a minute. Couldn't you find something different?
Today is the happiest day of my life. Mom ameniambia nikuwe mke mzuri.
Rose, just go to bed. Kalala.
Okay.
Madam Michelle, mtoto wako si mgonjwa, anajua analofanya. Amemfanyia Alisha nini sasa?
Huyo si Jonte huyo? Anafanya nini kwa masaa ya usiku? Huyo si Jonte huyo?
Hapana. Mpuuze tu. Tonight is about us.
Can somebody please get the door?
Alex. Alex. Tafadhali, niruhusu nimwone Junior.
Ameshalala. Lakini kwa kuwa ulisaidia Chris na Alex wapate kazi, nitakusaidia.
We, umefuata nini masaa hizi ya usiku?
Msimfukuze. Amefanya bidii mkapata kazi. Wacheni alale hapa leo.
Alale wapi na nani? Mimi sasa liko couch hapa.
Paulina yuko, unaweza
Rose anashirikiana na Diana kuharibu maisha ya Alisha.
Wait, what?
Rudi kwenu.
Come on, Rose, Down.
Unafanya nini huku?
Come on, go ahead, speak.
Ile fujo naleta si kama yenye unaanzisha hapa. Nyamaza.
Wewe naona nitakutia polisi sasa.
Waite. Waite madam. Mi hata siogopi, waite ndio hii. Ndio hii. Nini? Nini?
Mamako alikuamini?
Ndio. Ashaanza kuchukia Alisha.
Lakini asijue hiyo ilikuwa idea yangu.
Yeye kuisha. Na Tony. Tony alisemaje? Natafuta njia ya kumvuta kwangu.
I am so disappointed.
Tony, Mom, I can explain. Tony angeendelea kumpenda Alisha kama singeshirikiana na Diana.
Are you listening to yourself?
He would not have been my husband. Singefika hapa.
Just shut up!
He's supposed to be mine.
Shut up! Shut up! Yani wewe uko tayari kumharibia mwenzako jina just because you want to get married, huh? And to make the matters worse, you even lied to mom. You just ruined the happiness of three people who care for you. Wow. Out of my way.
Kazi yangu kweli.
Jimmy, bye.
What do you want? Don't do that.
Nimekuja ili.
So that you can see me miserable, yeah?
Hey. Listen. I know you're angry and you have every right to become angry. Na najua sikutumiza ahadi zangu za kuwa na wewe. And I'm so sorry for that. Pia najua Rose amekuwa na mambo mengi, mengi sana. Amekuwa na mambo mengi ya kuudhi na ya kusinya sana. And as the husband, niko hapa kumwombea msamaha.
Tony, Tony. Yaani wewe huna haya kusema mambo kama hayo?
Alisha, trust me, I am ashamed of myself. I really am. But nakumbuka vizuri wewe ukisema sio lazima watu wawili wanaopendana waishi pamoja. And you deserve someone. Kabisa kabisa unastahili mtu mwingine. But just know, just know that I still love you. I love you so much. Stay safe.
Bonge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.